Tai wanakusanyika pamoja. Hii ni barua ya leo Jumamosi tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 kutoka kwa nabii wa Mungu Ndugu Joseph Branham wa maskani ya Branham huko Jeffersonville, Indiana, Marekani, kwa bibi harusi wa Yesu Kristo kote ulimwenguni. Tai wapendwa, palipo na mzoga tai wanakusanyika. Ni wakati wa jioni na unabii umetimizwa mbele ya macho yetu. Mioyo yetu inawaka ndani yetu tunapomwalika katika makanisa yetu, nyumba zetu na vibanda vyetu vya udongo huko msituni. Atazungumza nasi na kulifunua neno lake. Tunaona njaa na kiu ya Mungu zaidi. Yeye amechagua njia ile neno lake lingetujia ni kwa nabii wake ambaye yeye alimchagua tangu zamani na kumtenga tangu zamani. Alimchagua William Marion Branham kuwa mtu wa wakati huu, kuwashika wateule wake wa wakati huu, sisi bibi harusi wake. Hakuna mtu mwingine anayeweza kupachukua mahali pake. Tunapenda jinsi anavyojieleza. Ihi, siho, iyo, pepa, dafuta. Ni Mungu akizungumza masikioni mwetu. Mungu akinena kupitia midomo ya mwanadamu, akifanya yale hasa yeye aliyosema angefanya. Hilo la tosha. Mungu aliongoza mikono na macho yake katika maono. Yeye hakuweza kusema kitu chochote ila kile alichokuwa akikiangalia. Mungu alitawala kabisa ulimi wake, kidole, hata kila kiungo cha mwili wake kilikuwa katika utawala mkamilifu wa Mungu. Alikuwa ndiye kinywa chenyewe cha Mungu. Mungu alijua kimbele katika wakati huu kanisa lingeingia kwenye mchafuko. Kwa hiyo yeye alikuwa na nabii wake tayari kwa ajili ya wakati wetu, kumuita na kumwongoza bibi harusi wake aliyechaguliwa kwa neno lake lililothibitishwa. Katika mpango wake mkuu, yeye pia alijua angempeleka nabii wake nyumbani kabla ya kuja kwake. Kwa hiyo alihakikisha ameirekodi sauti yake na kuihifadhi ili bibi harusi wake mteule daima wangeweza kuwa na Bwana asema hivi kiganjani. Basi wasingekuwa na swali kamwe. Hakukuwa na fasiri iliyohitajiwa. Neno safi na bikira tu waliloweza kulisikia wakati wote. Alijua kungekuwa na sauti nyingi na machafuko mengi katika siku za mwisho. Wiki tatu zilizopita amezungumza nasi na kuweka saa tunayoishi. Alituambia kuhusu manabii wa uongo ambao wangetokea na kuwadanganya wateule kama yamkini. Jinsi gani huyu Mungu wa kizazi hiki alivyoipofusha mioyo ya watu, na jinsi ambavyo Mungu mwenyewe alisema kupitia kwa nabii zake ya kwamba mambo haya yangetukia katika wakati huu wa Laodikia. Alituambia hakuna kitu ambacho kimeachwa bila kutimia. Amejitambulisha mwenyewe mbele zetu kwa mambo yale yaliyotabiriwa kumuhusu yeye kuyafanya katika siku hii. Matendo yake yenyewe yametuthibitishia yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ni sauti ya Mungu ikizungumza na kuishi ndani ya bibi harusi wake. Je, unaamini ujumbe huu ni Waebrania 13:8? Kuwa ni neno lililo hai? Kuwa ni mwana wa Adamu akijifunua mwenyewe katika mwili? Basi unabii utatendeka Jumapili hii ikiwa utaamini na kutii.
Kitu fulani kitakuwa kikitendeka ulimwenguni kote ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya dunia. Mungu atakuwa akinena kupitia midomo ya mwanadamu, akizungumza na bibi harusi wake kila mahali ulimwengu mzima, wote kwa wakati mmoja. Atatufanya tuwekeane mikono na kuombeana mmoja kwa mwingine, wakati yeye anapotuombea sisi wote. Ninyi mlio huko nje kwenye simu, kama mmekwisha amini kwa moyo wenu wote, wahudumu wakiwa wanawawekea mikono na wapendwa wenu wakiwawekea mikono, kama mnaamini kwa moyo wenu wote ya kwamba imekwisha, imekwisha. Chochote tunachohitaji Mungu atatupa ikiwa tu tutaamini. Nasi tunaamini sisi ndiyo bibi harusi wake mwaminifu. Itatendeka. Nguzo ya moto itakuwa popote tutakapokusanyika na kumpa kila mmoja wetu chochote tunachohitaji. Ni Bwana asema hivi. Jalia nuru ile ile takatifu tunayoiangalia papa hapa kanisani, jalia imwangukie kila mmoja na kila mtu. Jalia waponywe wakati huu. Tunamkemea adui Ibilisi katika uwepo wa Kristo. Tunamwambia huyo adui ya kwamba ameshindwa na mateso yaliyompata badala yetu, yale mauti ya Bwana Yesu na ushindi wa ufufuo katika siku ya tatu, na ushuhuda wake uliothibitishwa ya kwamba yeye yuko hapa kati yetu usiku wa leo akiwa hai baada ya miaka 1900. Jalia Roho wa Mungu aliye hai aujaze kila moyo kwa imani na nguvu na nguvu za kuponya kutokana na kufufuka kwa Yesu Kristo, ambaye ametambulikana sasa kwa nuru hii kuu inayolizunguka kanisa katika uwepo wake. Katika jina la Yesu Kristo tujalie kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wewe ni bibi harusi wake. Hakuna kinachoweza kuliondoa hilo kutoka kwako. Hakuna chochote. Shetani ameshindwa. Unaweza kuhisi una kijiko tu kilichojaa yeye, hicho ndicho tu unachohitaji. Ni halisi, ni yeye, wewe ni wake. Neno lake haliwezi kushindwa. Liamini, likubali, lishikilie, haliwezi kushindwa. Huna nguvu, lakini una mamlaka yake. Sema, nimeichukua Bwana, ni yangu, wewe umenipa hiyo, nami sitamwacha shetani aichukue. Tutakuwa na wakati ulioje! Hakuna mahali pengine ningependa kuwa. Roho Mtakatifu atatuzunguka sote. Tumepewa ufunuo zaidi. Mioyo iliyovunjika ilitiwa nguvu. Kila mtu aliponywa. Hatuwezije kusema, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu, nayo haiwaki sasa? Kujua kwamba sasa tuko katika uwepo wa Yesu Kristo aliyefufuka, utukufu na sifa vina yeye milele. Ndugu Joseph Branham. Tunaalika ulimwengu wote uje kuungana nasi. Muda saa 6 mchana masaa ya Jeffersonville, ni saa 1 jioni masaa ya Afrika Mashariki. Ujumbe 65-0801A, matukio yakidhihirishwa na unabii. Maandiko ya kusoma kabla ya kusikiliza ujumbe ni Mwanzo sura ya 22 mstari wa 17 hadi wa 18. Zaburi sura ya 16 mstari wa 10. Zaburi sura ya 22 yote. Zaburi sura ya 35 mstari wa 11. Zaburi sura ya 41 mstari wa 9. Zekaria sura ya 11 mstari wa 12. Zekaria sura ya 13 mstari wa 7. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Isaya sura ya 40 mstari wa 3 hadi wa 5. Isaya sura ya 50 mstari wa 6. Isaya sura ya 53 mstari wa 7 hadi wa 12. Malaki sura ya 3 mstari wa 1. Malaki sura ya 4 yote. Yohana sura ya 15 mstari wa 26. Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 30. Luka Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 12 hadi wa 35.
Warumi sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 13. Waebrania sura ya 1 mstari wa 1. Waebrania sura ya 13 mstari wa 8. Ufunuo sura ya 1 mstari wa 1 hadi wa 3. Ufunuo sura ya 10 yote.